Jambo wandugu wapenzi, Yoane 8:51 hata 52 inasema, kweli kweli ninawaambia ninyi, kama mtu akishika neno langu hataona kufa hata milele. Halafu Wayuda wakamwambia, sasa tunajua ya kuwa wewe mwenye pepo. Abrahamu amekufa na manabii, nawe unasema kama mtu akishika neno langu hataona kufa hata milele? Bwana alianza na masemo kweli kweli, ni sawa sawa na kusema amina amina. Yesu ndiye amina mwenyewe. Hiyo inatupasa kusikia kabisa. Kisha anaweka mbele yao uzima na milele. Kumbuka, maneno yake ni roho nayo uzima, Yoane 6:63. Uzima anaotoa ni uzima wa milele ambaye na uwezo kushinda kufa. Kama una uzima wa milele, hutaona kufa kamwe. Hawakuelewa kwa sababu walikataa kufungua mioyo yao. Basi wale muzarau Yesu wakisema, sasa tunajua wewe una pepo, kwa sababu Abrahamu na manabii pia walikufa. Sasa mawazo, sisi sote tunavyowekwa kufa mara moja, lakini kufa kule ni kwa kimwili. Yesu anataka kuokoa kutoka kufa kwa kiroho, kufa kwa pili, kutengwa na Mungu milele. Rafiki, shika neno la Mungu na hutaona kufa. Amina.